Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Nchini Tanzania, kijana atekeleza kwa vitendo malengo ya maendeleo endelevu SDGs kwa kujiajiri baada ya kukosa ajira. Na leo Ijumaa ni fursa ya kujifunza Kiswahili ambapo tunakuletea ufafanuzi wa methali kosa moja halimwachi mke. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyoada kila Ijumaa ni mada kwa kina na kujifunza Kiswahili. Katika mada kwa kina tunakwenda nchini Tanzania kumulika kijana aliyegeukia ujasiriamali baada ya kukosa ajira baada ya kuhitimu elimu ya chuo kikuu. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa WHO limezindua ripoti ya kwanza kabisa ya kimataifa kuhusu njia ya vitendo yenye msingi wa ushahidi wa kulinda wagonjwa na wahudumu wa afya wasidhuriwe na maambukizi yanayoweza kuepukika, kuzuia na kudhibiti maambukizi. Kupitia taarifa yake iliyotolewa hii leo jijini Geneva, Uswisi, WHO imesema janga la COVID-19 na milipuko mingine mikubwa ya magonjwa ya hivi karibuni imeonyesha kiwango ambacho mipangilio ya huduma za afya inaweza kuchangia kuenea kwa maambukizi, kuwadhuru wagonjwa, wahudumu wa afya na wageni, ikiwa tahadhari ya kutosha haitaelekezwa katika kuzuia na kudhibiti maambukizi. Pia ripoti hiyo mpya inaonyesha kuwa pale ambapo usafi mzuri wa mikono na taratibu nyingine za gharama nafuu zinafuatwa, asilimia 70 ya maambukizi hayo yanaweza kuzuilika. Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO katika ripoti yake ya hali ya bei ya vyakula duniani iliyotolewa mjini Roma, Italia leo limesema bei za bidhaa za chakula duniani zilipungua mwezi Aprili baada ya kupanda kwa kiwango kikubwa mwezi Machi. Ushukaji huu ukiongozwa na kushuka kidogo kwa bei ya mafuta ya mboga na nafaka, huku bei ya mchele, nyama, maziwa na sukari ikiongezeka kidogo na matarajio ya biashara ya kimataifa yakififia. Mchumi mkuu wa FAO Maximo Torero Cullen amesema kupungua kidogo kwa bei na afueni inayokaribishwa hasa kwa nchi za kipato cha chini zenye upungufu wa chakula, lakini bado bei za vyakula zinasalia kuwa karibu na viwango vya juu vya hivi karibuni, jambo linalokisi mkwamo wa soko na kuleta changamoto kwa uhakika wa chakula duniani kwa walio hatarini zaidi. Na shirika la posta duniani UPU limezindua njia ya ziada kwa ajili ya kutoa usaidizi kwa posta ya Ukraine Ukrposhta kupitia mfuko wake wa ubora wa huduma. Ukrposhta imeendelea kuwasilisha misaada ya kibinadamu, malipo ya pensheni na huduma nyingine za posta katika muda wote wa mzozo huo licha ya kupoteza maisha na kujeruhiwa kwa wafanyakazi wa posta pamoja na uharibifu wa mali na miundombinu ya posta. Taarifa iliyotolewa mjini Bern, Switzerland imemnukuu mkurugenzi mkuu wa UPU Masahiko Moteki akisema mshikamano ni kanuni ya msingi ya UPU. Wenzetu katika Ukrposhta wameomba msaada wetu na lazima tujibu ili kuhakikisha watu na jamii zinaendelea kupokea misaada ya kibinadamu na huduma nyingine muhimu zinazotolewa na posta. Kwa hivyo natoa wito kwa familia yetu ya posta kusaidia wenzetu nchini Ukraine kwa njia yoyote iwezekanayo ikijumuisha kupitia njia hii mpya. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili na tutakwenda nchini Kenya kupata maana ya methali semayo kosa moja halimwachi mke. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunaelekea nchini Tanzania Kwa kijana wa kike aliyeamua kutekeleza kivitendo malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa, likiwemo lile la kwanza la kutokomeza umaskini baada ya miaka 4 ya chuo kikuu kutomwezesha kupata ajira moja kwa moja. Je, alifanya nini? Tuungane basi na Mary Kabora wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam nchini Tanzania, ambaye amefunga safari hadi eneo la Sinza jijini Dar es Salaam ambako kijana huyo anaendesha shughuli zake.
Nazi, nta na kokoa ni sehemu ya vitu ambavyo vimetumika kutengeneza mafuta ya asili ya nazi, ya maji na ya mgando. Hawa Sindika ni mtoto wa nne kati ya watoto wanane katika familia yake. Aliamua kuanzisha kiwanda cha kutengeneza mafuta kiitwacho Plenas na kuajiri wafanyakazi 10 wa jinsia na umri tofauti toka kilipoanzisha mwaka 2019 na kuingiza zaidi ya mamilioni mpaka sasa. Hivyo basi amejiondoa katika hali ya umaskini kulingana na lengo la kwanza la kutokomeza umaskini la maendeleo endelevu SDGs.
Kilichonivutia mimi zaidi kuingia kwenye hii biashara, moja ni kuona kukosekana kwa ajira muda mrefu. Baada ya kumaliza masomo yangu, nikaona bora niingie kwenye uchakataji wa mafuta halisi ya nazi ambayo yanatumia zaidi kwenye afya ya binadamu, kwenye kutunza afya ya ngozi, afya ya mwili na nywele pia. Lakini pia ni kwa ajili ya kuingiza kipato changu binafsi kwa ajili ya kusaidia mimi na familia yangu. Ndio maana nikabuni kwa nini nisiingie kwenye kutengeneza mafuta halisi ya nazi.
Mafunzo ndiyo yamemfikisha hapa kwa miezi miwili aliyopata Hawa Sindika kuweza kutengeneza mafuta ya nazi ya asili ya maji na ya mgando.
Niliweza kupata mafunzo na programu inaitwa Start and Improve Your Business ambayo iko chini ya shirika la kazi duniani ILO, ambayo nilipata kwa muda wa wiki 2. Lakini pia niliweza kupata mafunzo ya usindikaji wa chakula na shirika la viwanda vidogo vidogo Tanzania SIDO, lakini kwa muda pia wa wiki 2. Lakini hapo pia nikaja nikapata mafunzo na shirika la IYF International Youth Foundation, mafunzo ya stadi za maisha na biashara kwa vijana kwa muda wa mwezi mmoja. Hayo ndio yalinisaidia pia kutoa biashara yangu kutoka sehemu ilipoanza mpaka sasa nilipo.
Katika kila jambo hapakosi changamoto. Kwa mujibu wa Hawa Sindika, anachukulia changamoto kama fursa ya kukuza biashara yake.
Kwa mfano, kuna hii changamoto ambayo ilitokea ni ya mteja. Unajaribu kutangaza biashara zako mtandaoni, mteja anakuja anaoda mzigo, unamfikishia mzigo, lakini kwenye malipo inakuwa ni tabu. Kwa hiyo mimi kama mimi na biashara yangu niweze kukuza zaidi, nikasema sasa hivi nitakuwa mteja nikitangaza mtandaoni, mteja analipa nusu, alafu nusu anakuja kumalizia akipata mzigo. Kwa hiyo kwenye upande huo imenisaidia pia kuaminiana, tunaaminiana kati ya mteja na muuzaji. Lakini pia changamoto nyingine ni vile kuona wa mitandaoni hawanakuwa hawaamini sana kile kitu ambacho natengeneza, ni mpaka pale watakapokiona, au tunatumia, mimi binafsi natumia elimu zaidi kueleza wateja umuhimu wa kutumia mafuta halisi ya nazi na umuhimu kwa nini watumie mafuta ya nazi na badala wasitumie mafuta mengine. Kwa hiyo hizi changamoto mimi nazitumia kama fursa zaidi kwa wateja wangu kwa kutoa elimu zaidi jinsi gani ya matumizi sahihi ya mafuta halisi ya nazi.
Gachuli John ni msimamizi wa uzalishaji. Anaeleza mchakato mzima wa uzalishaji wa mafuta ya nazi.
Utengenezaji wa mafuta ya nazi una hatua kadhaa ambazo unapitia. Kitu cha kwanza ambacho tunachokifanya ni kununua nazi. Ukishanunua nazi, baada ya hapo unaikausha, unaipasua, unaikausha. Baada ya kuikausha, tunatoa zile nyama au zile, unaitenganisha kati ya nyama pamoja na zile magome ya nazi kwa ajili ya kuikausha vizuri zaidi. Baada ya kuikausha, tunaipeleka katika mashine. Kwa kipindi hicho inakuwa imepita kama siku 2 au siku 3 ili nazi ikauke vizuri kwa ajili ya kupata mafuta mazuri. Lakini baada ya kuipeleka kwenye mashine, mashine pia inafanya kazi ya kukamua sasa ile nyama ambayo imekaushwa. Baada ya kuikamua, tunapata mafuta ambayo yanakuwa yako katika mchanganyiko wa vitu tofauti tofauti ambayo ikiwemo vumbi au rangi ile ya gamba la nazi. Baada ya kuikamua, tunahakikisha kwamba tunaichuja ili kupata mafuta mazuri ya nazi. Ukiyachuja vizuri kabisa kwa kutumia pamba au kitambaa, tunayapaki vizuri katika chupa ambazo ni safi kwa ajili ya matumizi yanayofuata. Aidha kama mtu akitaka kujipakaa au akitaka kunywa aweze kuyatumia na yamfae kwa ajili ya matumizi yake.
Kwa upande wa John Matthew, kazi ya utengenezaji mafuta ya nazi katika kiwanda cha Plenus kimempatia mafanikio mengi sana.
Faida alizopata kutokana na kampuni ya Plinas ni nyingi sana. Imesaidia kusomesha ndugu zangu, imesaidia hata mimi kimaisha, kujiendeleza kimaisha, kujiendeleza kielimu mpaka nilipofika hapa. Naishukuru kampuni na ina faida nyingi sana. Kwa hiyo naishukuru kwa kila kitu. Faida nyingine ni kwamba imesababisha pia nimeweza kupata usafiri, nimeweza kujenga nyumba kwa kupitia kampuni ya Plinas.
Kukamilika kwa zoezi zima la utengenezwaji wa mafuta haya ya nazi ya asili hadi kupakia na kwenda sokoni, kuna wateja wa maeneo gani hasa?
Tunashukuru Mungu kwa kupitia bidhaa hizi tumeweza kupata wateja wengi nje ya nchi ya Tanzania, mikoa yote na nje ya nchi pia. Kuna wateja ambao tunasafirishia mafuta. Kwa hiyo tunapata wateja kila nyanja na kila kona ya nchi na kila kona mpaka nje ya nchi. Tumesha supply Kenya, Uganda, Sweden, mafuta yetu yamefika. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo.
Hawa Sindika hakuwa nyuma kabisa katika kutoa ujumbe wake kwa wasichana.
Ujumbe wangu mimi kwa wasichana, mabinti na wakina mama waliopo nyumbani, wasipende kukaa nyumbani, watoke nje, waende kujifunza kwa wanawake wengine, waangalie wao wanafanya nini, kitu gani ambacho kupitia hivyo walivyojifunza wanaweza wakachukua, kinaweza kikawasaidia kwenye maisha yao na familia zao, na vile vile kikasaidia pia wao kama wao kuingiza kipato chao binafsi. Kwa hiyo tusipende kukaa nyumbani, tuende tujifunze kwa vitu vidogodogo. Kuna biashara nyingi sana ndogo ndogo ambazo zinaweza kukutoa wewe binti, mwanamke au msichana kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Hongera sana Hawa Sindika kwa uthubutu na hasa utekelezaji wa SDGs, na shukrani sana Mary Kabora kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anatufafanulia methali kosa moja halimwachi mke.
Kosa moja halimwachi mke ni methali inayomaanisha kuwa mume hapaswi kumfukuza nyumbani mkewe kwa sababu ya kufanyiwa kosa moja tu. Kwamba bibi ama mke katika nyumba ameishi pale kwa muda mrefu na ndiye anayetunza nyumba na anayo majukumu mengi sana katika familia hiyo, na hivyo basi anapokosea hapaswi kupewa talaka au kufukuzwa. Kosa hili linaweza kusuluhishwa kwa njia ya maridhiano na msamaha. Ni methali inayotuonesha kwamba vile vile hatupaswi kukosana na marafiki zetu ama watu tunaowapenda kwa sababu ya kosa moja tu ama kutotendewa jambo fulani. Ni vyema tuwe na maridhiano na kuongozwa na msamaha ili tuweze kuishi kwa amani, kwa vile kosa si kosa, ila kurudia kosa ndilo kosa.
Shukrani sana Bwana Gitonga kwa uchambuzi huo. Nami basi sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo hadi Jumanne, kwa kuwa kuanzia wiki ijayo tutakuwa na majarida ya habari za UN kwenye video Jumanne na Alhamis pekee. Hata hivyo, tutaendelea kuchapisha video kila siku kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika Twitter Habari za UN, na pia vile vile katika wavuti wetu news.un.org/sw. Na tafadhali subscribe katika UN News YouTube channel yetu Habari za UN ili kupata habari moto moto kutoka katika Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.